Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, akienda kulitafuta kombe lingine la 5 msimu huu. Unafahamu kwamba mnyama Simba hayupo nafasi ya pili ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, ukiweza kushuhudia akiweza kuzitafuta alama ambazo anaachwa na klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia jumla ya alama 13 ambazo anaachwa na Yanga ambaye yupo juu ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara akiwa na alama zake 56, huku unasubiria kwamba Yanga waweze kupoteza michezo yao na kuweza kumwombea adui yao Yanga aweze kupoteza ili wao waje kuweza kupita na kuweza kuondoka na kombe la ligi kuu Tanzania bara. Sio jambo la kushangaza kwa sababu Simba wamewahi kufanya hivyo mara kadhaa, wakiweza kuona Yanga na kwenda juu ya kilele na mwisho wa siku wanapita wao kuondoka na kombe hilo la ligi kuu Tanzania bara. Sasa unafahamu kwamba leo hii mnyama Simba yupo uwanjani, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, mchezo mwingine kabisa, ukiweza kushuhudia mnyama Simba akiweza kumwalika Ruvu Shooting, ambaye Ruvu Shooting ameweza kutoa sare na klabu ya Yanga kule mkoani Kigoma, na nusura tu aweze kumpiga kwa sababu kuna goli ambalo liliweza kukataliwa la klabu ya Ruvu Shooting. Sasa kocha mkuu Pablo Martin Franco ameweza kutangaza kikosi chake ambacho kinachoanza leo hii majira ya saa 1 usiku pale Benjamin Mkapa Stadium kwa ajili ya mchezo huo. Mtu wa kwanza kabisa golini anasimama bwana Aishi Salum Manula, unafahamu ubora wake. Manula amekuwa na wakati mzuri sana na klabu ya Simba, ukiweza kushuhudia kwa michezo kadhaa ameondoka na clean sheet za kutosha na ndio anashikilia nafasi hiyo mpaka hivi sasa. Manula unafahamu kwamba anapokuwa kuna lango lake amekuwa na nyakati nzuri na amekuwa na wakati mzuri kwa hata kimataifa, ameweza kushuhudia akiendelea kuweza kuimbwa kweli kweli. Mtu mwingine unazungumzia beki namba 2 hapa unazungumzia Shomari Kapombe, unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambazo zina uwezo wa kupandisha mashambulizi na kuweza kurejea kukava nafasi yake, na wakati mwingine amekuwa akitengeneza nafasi za magoli. Huku unazungumzia beki namba 3 Hussein Zimbwe Junior Shabalala, sifa yake kubwa na yeye ni kuweza kupanda, lakini anakuwa anamwaga crosses za kutosha kweli kweli. Leo hii yupo. Huku beki namba 4 unazungumzia Inoki Inonga Baka, moja kati ya beki ambazo ni moja ya beki ambazo zinakaba vilivyo kweli kweli na imekuwa ikiendelea kuweza kuwa na sifa hiyo mpaka hivi sasa. Huku beki namba 5 yupo Joash Onyango Ocheng, unafahamu bora wake, moja kati ya beki ambazo ni ving'ang'anizi, beki ambazo sio za kuchukulia poa. Huku namba 6 yupo unazungumzia Jonathan Mkule, unafahamu bora wake, moja kati ya watu makini kabisa ndani ya kikosi cha Simba. Huko nazungumzia namba 7. Namba 7 amesimama leo hii Peter Banda, unafahamu bora wake, moja kati ya vijana ambao ni wadogo lakini umri wake ni mdogo pia, lakini shughuli yake ni kubwa kwelikweli uwanjani. Huku unazungumzia namba 8 anasimama Mzamiru Yassin akiweza kuchukua nafasi ya Sadio Kanouté ambaye aliweza kupata majeraha. Huku namba 10 unakutana namba 9 unakutana na bwana Meddie Kagere.
MK14 miongoni mwa wafungaji ambao wanaongoza sasa hivi Simba pale kwa magoli, huku unazungumzia namba 11 yupo Pape Ousmane Sakho. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya vijana pia wadogo, lakini shughuli yake ni nzito kweli kweli. Hichi ndio kikosi cha Simba kinachoanza leo hii. Weka maoni yako hapo chini, umekionaje kikosi? Unadhani leo hii Simba anakwenda kushinda kwa goli ngapi?